Wa mahujaji wanalijua vizuri Jabal Safa. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Safa na Marwa, la kwanza ndo Safa. Ukitoka katika tawaf ukatufu sab'a ashwat, ukaenda ukanywa maji ya Zamzam, ukaingia katika babu Safa, unakwenda moja kwa moja mpaka katika mlima wa Safa, unaanza zile zinazoitwa sa'i baina Safa wal Marwa sab'a. Unatoka Safa unakwenda Marwa, unatoka Safa, na ukitoka Safa mpaka Marwa moja, kutoka Marwa mpaka Safa mbili, ukitoka hivyo hivyo ya saba utamalizikia ukiwa kule. Hapo Mtume alipanda, ili jabali lilikuwa kubwa, sasa hivi utafika ni kilima tu kutokamana na matengenezo na hali inavyokuwa na umri unavyopita. Hata yale majabali yalokuwepo pale karibu na Alkaaba sasa hivi yamo ndani ya msikiti. Moja ni Jabal Safa na Jabal Marwa, yote yale yamo ndani ya msikiti. Sasa zamani huko yale yalikuwa nje, yuko kule, unaambia jibali lile kule wa Alkaaba, lakini msikiti umepanuliwa, umefanyiwa tausia hata mpaka yameingia ndani. Hata zamani wazee wetu walivyokuwa wameenda kuhiji miaka ya 60 huko, ilikuwa unatoka katika msikiti unakwenda nje huko, unaenda Safa na Marwa. Lakini sasa hivi ni mule mule ndani. Jabali lile la Safa ndilo alolipanda Mtume akasimama juu yake. Unaona sasa hapa watu wa media naona kama waliiba hapa ile kutaka kupata picha nzuri na kuweka minara yao katika sehemu ambayo inawafikia kila mmoja na kutaka kupata clear message ziwafikie watu wa katika njia safi kabisa. Ule Mtume alitafuta pahala pa kusimama yeye ambapo ataonekana na kila mtu very clear, ru'yatul la yudamuna, angalie watu kila mmoja aone, anaona, alafu sauti yake ifike mbali. Kachagua pahala juu kwenye jabali, kisha akanadi, ya bani fulan, ya bani Fihr, watu wa fulani, watu wa fulani. Makuraishi wakawa nini huko? Ah, Muhammad anaita, Muhammad anaita, Muhammad anaita, twendeni, twendeni tukaitikie wito wa Sadiqul Amin. Wenyewe wanampenda, bado hapo hakujatokea mashakili yoyote, wanamuita mkweli, mwaminifu, kijana ambaye amekulia kati yao, wakimwamini, wakimpenda sana kwa tabia zake. Sasa leo anaita nani, unafikiri atabaki? Asema fakana man